Au sisi inatuma vipi labda kuweza kutoa mawazo yetu kwa vijana wetu wa hivi sasa. Nafasi ni ngumu sana kuipata, na kwa level tuliofikia sisi hatuwezi kwenda kuambia viongozi kwamba tunataka tutoe mawazo yetu kidogo. Hatuwezi. Lakini kama viongozi wetu wangeweza kutambua hilo, ina maana kuna kipindi ambacho wangeweza kutuomba, si wote, maana tuko wengi, angalau tuje labda tuweze kuongea na Mzize. Nilikutana na Mzize siku moja airport. Unajua mpira pesa sana hivi sasa. Sasa ule mtoto ananifurahisha sana kwa height yake, body yake ilivyo, lakini ana makosa madogo tu ya kimpira ambayo anatakiwa aelekezwe. Lakini nafasi yetu tunaipataje bila viongozi kuona kwamba tunacho cha kuambia wachezaji? Si kufanya kazi pale Yanga, pana, angalau tutoe mawazo yetu kwa wachezaji, inaweza ikasaidia sana. Kwa sababu ukiangalia, nilikuwa namwangalia Okocha. Okocha ndio kipindi chetu nadhani kidogo. Nilimkuta akienda hotelini kwenye kambi ya timu ya taifa ya Nigeria, anasalimiana na wachezaji wengine walikuwa wanamkubali yeye zaidi wakati anacheza. Sasa angalia namna ambavyo ile morali inavyopanda kwa wachezaji wakimuona mtu kama Okocha anakuja kuongea nao, kuwapa hamasa kama anavyofanya Eto'o kule Kameruni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kueleza kwamba hatujafikia malevel ya wenzetu ambao wanafanya. Nitatoa kichekesho kingine, samahani, mtaniwia radhi, maana fursa ndio hii nimeipata. Yeah. Si kwa ubaya, lakini juzi hapa Yanga wanapewa kikombe, si ndio? Mtu aliyopeleka kikombe pale kwenye meza ile, si mnamjua eh? Sasa sio sawa ile. Wamekuja kufanya vizuri Zanzibar juzi. Nilifurahi sana kumwona Kasim Babi mdogo wangu anapewa kikombe. Ile ndio heshima ya kazi ambayo amefanya mchezaji. Kwa hiyo tuige vizuri ili tuwa inspire hawa wachezaji pia ambao wanacheza hivi sasa. Kwa hiyo wito wangu kwa chama cha mpira, wakumbuke wachezaji wa zamani katika nafasi ndogo ndogo kama hizo. Inafurahisha sana kuona mchezaji jasho lake bila tulivyokuwa alikuwa anaongea kaka Isiaka hapa, hatukupata pesa, lakini kitendo cha kupewa ile heshima anahisi kitu kikubwa sana duniani. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu. Nikisema Euro 2024, narudia tena Euro 2024. Asanteni sana. Sasa mimi bwana naitwa Sekilojo Chambua, nimecheza Yanga miaka 10, nikiwa nimecheza mechi 479 na kufunga magoli 71. Caps zangu kwenye national team ni 46, nimefunga magoli 5. Nimedumu Yanga pale kwa miaka 14 mfululizo. Najisifia kidogo hapo kwa sababu ni rekodi ambayo kwa wengi haijawahi kutokea, kwa sababu nimekuwa mchezaji miaka 10 bila kuondoka, alafu nimetumika pale kama kocha msaidizi chini ya marehemu Jack Chamangwana Malawi, kama mnamkumbuka, miaka 4. Kwa hiyo jumla nimetumika pale Jangwani miaka 14. Sasa wakati Baraka unaongelea habari ya Euro, nimefurahi tu ulivyosema kwamba Euro ndiyo mashindano ya pili duniani yanayoangaliwa, na ni kitu cha kweli kabisa. Na ukasema bingwa mtetezi ni Italy, alafu ukaitaja England kwamba ni timu pendwa lakini haijachukua. Sasa na mimi pia ni England. Si kwa sababu inacheza vizuri sana, mimi napenda timu inayocheza vizuri, lakini ilipotokea tu kuipenda England. Sasa baada ya kusema hayo, basi mimi ni washukuru tena DStv kwa kuendelea kututhamini, na nitakuwa balozi wa kujipendekeza kuendelea kuwatangaza sana DStv kwa sababu mnafanya kazi nzuri na mmekuwa mkitutumia mara nyingi sana kuanzia mashindano mbalimbali. Sikumbuki mwaka gani tulianza, lakini tunawashukuru kwa jambo ambalo mnatufanyia mara nyingi, na hata ving'amuzi mmewahi kutusaidia. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Baada ya maneno hayo machache, basi nasema asanteni sana.
Sekilojo, umechokoza kuhusu England. Wanasema England sasa hivi kipindi hichi Wamebahatika kuwa na crop ya wachezaji wenye kipaji kikubwa sana, kwa sababu hichi ndio kipindi ambacho wana Phil Foden, Manchester City, top player, wana Jude Bellingham, Real Madrid, top player, wana kina Harry Kane, top player, Saka, Arsenal, top player, midfield wa Arsenal, nani? Declan Rice, top player, mpaka kina Eze, Crystal Palace, top player. Kwa ukiangalia ni kama vile spoiled for choices, wana vipaji ambavyo kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu unaweza ukasema ni wachezaji, unaweza ukamtoa Uingereza ukampeleka German, tunaona kina Harry Kane akafanya vizuri, ukamtoa England ukampeleka Spain akafanya vizuri. Huoni kama huu ni mwaka wao?
Asante. Unajua Baraka, mpira si kuna hizi wanaita system au formation, watu wamezoea kusema, lakini kitaalamu formation huwa haishindi, wanaoshinda ni wachezaji. Maana ingekuwa kuna formation nzuri sana, ina maana ingetumiwa duniani hiyo tu, kwa sababu inashinda. Sasa hizi zile ni framework wa makocha wanaziweka, lakini kiutaalamu ni kwamba wanaoshinda ni wachezaji kwa sababu ya mpango kazi ambao wanatengeneza kiwanjani, wakaenda kuutekeleza wakiwa na mpira au wasipokuwa na mpira. Hilo ndio jawabu kubwa zaidi la wachezaji. Lakini kweli kwamba England kwa hivi sasa ina hao top players, lakini si kwamba hawakuwepo. Mkikumbuka kipindi cha kina yes, unaweza kuona pia kulikuwa na magwiji wazuri sana, lakini aina ya uchezaji wao, kazi waliokuwa wanaweka au mpango kazi kiwanjani ulikuwa haukizi. Kwa hiyo hata hao sasa lazima kazi ifanyike kwa maana ya mpango kazi uwe mzuri, lakini pia wachezaji wajitoe kuisaidia timu yao, kwa sababu sometimes kwenye mpira watu wanatumia nafasi. Mlikuwa mnamwambia Mohamed Hussein hapa, lakini kwenye mpira kuna kujiweka as a striker. Unacheza kwenye uso wa goli muda mwingi, sasa unajiwekaje? Si unajua mpira ni kama kitu cha uongo uongo, lazima uwe mjanja. Unajiweka kwenye position ipi ili ufunge? Mudi anakwenda labda na mpira, mimi na expect kwamba Mudi akipiga goalkeeper yule atatema. Mimi naanza kufanya running yangu hapa, si ndio? Yaani nafanya kama vile nishawasiliana na Mudi lakini sijawasiliana naye. Hiyo ni kitu kikubwa sana cha mpira hicho nakisema, kwamba anakwenda kupiga shoot kwa goalkeeper hapa. Mimi na assume kwamba huu mpira Mudi anaupiga, kipa atatema, na inakuwa kweli. Ikiwa kweli mimi naenda ku press easy, si ndio eh? Kwa hiyo mpira uko hivyo kwamba lazima watu watumie maarifa mengi, mbinu nyingi kiwanjani, na tunakuwa waongo. Lazima uwasome wale opponent wako wanachezaje, defenders wao wanajipangaje, wana udhaifu gani. Kwa hiyo pale ndio unapoweza kufanya vizuri, hasa unapopata ile nafasi, kwa sababu mara nyingi ukicheza uso wa goli lazima uwe na hayo maarifa, ndio utaweza sana kuweza kufunga kwa urahisi kuliko kitu kingine. Lazima uwe mwigaji kwa vile vizuri unavyoviona. Hata sisi pamoja na kwamba mkumbuke kwamba kaka Isiaka alitutangulia kucheza, wao walikuwa wanafanya kazi, sisi tulikuwa hatufanyi kazi. Kazi yetu ilikuwa mpira, malipo yetu ilikuwa gate collection. Lakini nikija kwenye swali lako ni kwamba mchezaji yoyote, tena hawa ambao kupitia DStv wanaona mashindano mengi sana duniani, wanayo fursa, na ni kwamba ni kweli, kwa sababu kuna time hata tunapofanya coaching game au zile ambazo tunaingia kwenye conference tunaelekeza wachezaji, tunatumia television. Kwa hiyo ni muhimu kwa mchezaji kuiga jambo zuri ambalo mchezaji mwingine anafanya kutokana na position yake. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kinampa uwezo mzuri na maendeleo ya mchezaji na kuweza kufikia malengo makubwa ya mbeleni. Sababu huwezi kufanya cha kwako bila kujifunza. Ndio unacho cha kwako kama Mwenyezi Mungu alivyokujalia kipaji, lakini lazima uongeze kipaji chako kwa maana ya Unamuona Isa Ndokeji akipata mpira yuko far post, anazungusha mpira, anapiga far post. Kwa nini na mimi sifanye? Ndio inavyokuwa hivyo.